Tujifunze, I mean, kuheshimu wazazi wetu. Tujifunze kuheshimu wazazi wetu, maana wao ndio wametufanya sisi tuko venye tuko. Hata kama unapeleka magari aina gani, kama unapeleka ndege aina gani, kama unalala nyumba kiwango gani, lakini kumbuka yule mzazi mwenye alijisacrifice maisha yake kwa sababu yako. Aliamua kutembea uchi, aliamua kulala njaa ili usome, aliamua kutafuta madeni ili hata kama ni kukutibu akutibu. Aliamua kufanya kila jambo ili wewe ukue venye uko. Tafadhali tukue na ile roho ya kukumbuka wazazi wetu na kuwaheshimu, maana hiyo ndio sheria ambayo inatupa mwongozo sisi hapa duniani. Tuheshimu wazazi wetu. Najua ni ngumu na najua ni neno ambalo mtu anaweza kuchukulia la kawaida, lakini wacha tutoe ukawaida. Tuheshimu wazazi wetu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka kuishi siku nyingi, mwanzo hivyo ndio Biblia inasema, ukitaka kuishi siku nyingi zenye baraka, heshimu baba na mama. The only commandment ya baraka kwa baraka sisi kama binadamu. The only commandment yenye inatupea baraka sisi kama binadamu ni hiyo ya kuheshimu wazazi wetu.